My money was on Jason.
Yes, kutoka kwa Toto Bad na Bad Nation tunao video ya Marioo Wow. Hii ni video review ya Wow by Marioo na mimi ni Mr. MRFICA, Mr. Africa wa Bonavisha Production. Karibu.
Did you ever think you had that in you?
Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika video review nyingine kutoka hapa Bonavisha Production. Katika video review hii tunaenda kuona na kusikia yale yote yanayopatikana katika video ya Wow by Marioo na itakuwa kama ifuatavyo. Marioo ni moja kati ya wasanii walioko flexible sana katika kucheza midundo ya aina zote. Akitaka kubembeleza na kubembeleza, akitaka kuuliza na kuuliza, na hata akitaka kuchezesha na kuchezesha pia. Ngoma ya Wow haina maelezo mengi sana kwa sababu ni ngoma fulani vya kuchezeka. Video ya ngoma hii ya Wow ni mwendelezo wa staili mpya ya videos ninayoiona inatumika zaidi kwa sasa katika video za hapa Tanzania. Staili hii ya video ninayoongelea hapa ni staili fulani hivi ya kutumia mitaa ya uswazi kwenye vijumba vya mabati kama unavyojionea hapo. Video kama Maboko ya Rayvanny na Diamond Platnumz, video kama Kachiri ya King 98 na Diamond Platnumz, pia video ya Ngongingo ya Rayvanny na Baba Levo, bila kusahau video ya hivi karibuni kabisa, video ya IYO by Diamond Platnumz. Ni baadhi ya videos ambazo zina style sawa na style iliyotumika katika baadhi ya vipande katika video hii ya Wow by Marioo, kuanzia mandhari ya vijumba vya mabati mpaka kwenye matumizi ya models wakiwa kwenye mavazi fulani hivi maalum ya wanamitindo. Zaidi kabisa video hii ya Wow by Marioo imeendana na video ya IYO by Diamond Platnumz kwenye hiki kipengele nilichotoka kukutajia hapa. Yaani matumizi ya models wakiwa wamevaa mavazi maalum ya wanamitindo katika mazingira fulani hivi ya uswazi kwenye vijumba vya mabati. Katika video zote, Director Anskan wa video hiyo na Director Ivan wa video Wow wametumia models wenye mavazi fulani hivi ya mitindo kwa staili ile ile kama unavyojionea hapo. Je, hii ndio inapaswa kuwa staili mpya ya music videos hapa Tanzania? Upe mtazamo wako juu ya hili. Kwenye issue ya ubunifu katika video hii ya Wow by Marioo, binafsi nilibaki nimeduaa kwenye scene ya kwanza ndani ya video hii. Story tunaiona mwanzoni kabisa mwa video ni Marioo akitoka kuzindikwa na waganga na wachawi kabla ya kuingia katika show yake. Na at the same point Marioo alikuwa ameketi kwenye kiti fulani hivi cha kiutawala sana, kiti cha kifalme. Najaribu kuvuta picha juu ya hichi kilichofanyika hapa, lakini sipati story kamili na wala sitaki kuamini kwamba issue hii ni ngumu kihivyo. So nasubiri kusoma tafsiri yako juu ya scene hii hapo chini kwenye comments. Je, ni issue ya kishirikina sana au ni issue fulani tu vya sanaa? Funguka unachokifikiria nami nitakisoma. Tambua ya kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews, so ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Unaweza pia kutufollow Facebook pamoja na Instagram, tunatumia jina moja tu la Bonavisha Production. Shukran sana kwa kutazama hii, naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRFICA, Mr. Africa, Bonavisha Production. Ciao.